Nĩ ciakwamire maũndũ macenjio. These church leaders know what the people are saying. So when they speak, they speak for the people. Na ni mzuri kuwaheshimu sana. Na sisi tutaendelea kuomba viongozi wote na serikali tuheshimu viongozi wa kanisa so that they can speak for the people. Mimi sitaki niseme mambo mingi. Sisi tunasema tunaona ile mambo yanaendelea. And we are saying mambo ya pombe. Mimi nikiwa naibu wa rais nilipigana na pombe na dawa za kulevya. Kweli ama uongo? Ilipungua haikupungua? Then along the way tukakuwa na shida sana na rais wetu juu ya hiyo. Na tulikuwa na makampuni karibu 56 zilikuwa zinatengeneza ile pombe ya kuua watu. Hizo mafactory yote nikafunga, tukawacha mbili, tukiwa na kamati ambayo nilisimamia. Na baada ya sisi kufunga hizo factories na kukaza machiefs na police, pombe ikapungua. Vijana wakaanza kurudi nyumbani, wakaanza kuoga, hata wasichana wetu wakaanza kupata watoto. Na tukaanza kuona dalili inarudi, hasa hapa kwa Mlima Kenya, Nakuru, Laikipia, Nyandarua, pahali tulikuwa tumewezwa sana na hii pombe haramu. Ndio PS wa Internal Security akaambiwa na rais kwenda fungua hizo makampuni. Na makampuni zisipofunguliwa zikaambiwa sisipeleke hiyo pombe pahali ingine, silete hapa kwa Mlima Kenya. Na ndio mimi nikakuwa na shida sana na rais, na nikamwambia tukiwa Nyandarua, nikamwambia unakosea watu wa Kenya, hawa watoto wetu kufungulia hao pombe iwaue ni makosa. Hiyo pombe ilifunguliwa hizo companies mpaka wa leo haiuzwi Rift Valley, haiuzwi anywhere else. Pombe ile yote sumu inaletwa katika mlima. Jana pale Bahati hapa Nakuru kumekufa watu tatu. Si mliona kwa TV jana? Tangu wanitoe kwa kiti, ile pombe yote mbaya ya kuua watu rais aliagiza iletwe hapa kwa mlima, ndio imalize vijana wetu. Machifu wameambiwa muachane na hiyo pombe, wacha hii watu wakunywe wakufe. Polisi wameambiwa muachane naye, wacha hii watu wakunywe wakufe, ati ndio idadi yetu ya wapiga kura ipungue. Mimi nasema Mungu yule uko uhai hata kubali hii jamii yetu iishe kwa sababu ya pombe. And it is immoral, it is unacceptable to target a community for destruction and extinction through the sale of poison to them. It is very clear that it is possible kumaliza hiyo pombe kwa sababu nilikuwa nimemaliza. Huyu PS wa Internal Security amepatiwa amri, pombe yote mbaya iletwe hapa kwa vijana wetu. So jana wamekufa watu watatu Bahati, wamekufa wengine Kirinyaga, wamekufa wengine Embu, lakini ni sawa tu. Oguo ngatha ya mutungatiri wauga wera mutungatiri athiũrũrũka athiĩ Karen ahunjie nĩ waga gũko kana tiguo amwĩra onawe we urauga njohi ĩrĩa njũru wenderio ciana citũ nĩgetha ikue no ũgakata nĩ agatukora kana ndagatukora. Hiyo kitu inatuhuzunisha sana sana. And everybody, the church was happy, women were happy, our young people were happy. Hii pombe tulikuwa tumemalizana naye na vijana wetu wamerudi uhai. Sasa kwa sababu ya kuchukia sisi kama jamii, umeagiza watoto wetu wamalizike, lakini Mungu hawezi kubali. Nyũmba ĩno itũ nĩ ya Ngai, nĩ atwendete na ndĩgũthira. Ngai ũrĩa wĩ matu-inĩ ndangĩreka nyũmba ĩno itũ ĩthire. Sisi, mchungaji, umesema mimi ni mtu truthful.
Mimi ndio nimekuwa na shida pale kwa serikali kwa sababu mimi ni mtu ya kuongea ukweli na serikali ni ya uongo. Sasa singe fit pale. Ni ya uongo ama si ya uongo? Ni ya uongo ama si ya uongo? Sasa mimi pale nimwambia rais, hii maneno ya universities ilikuwa naendelea mzuri, watoto wanasoma kupitia HELB. Hii umelete ni ya kutatiza watoto wetu. It's too expensive. Anasema wachana na hiyo maneno, wacha tufanye vile tunataka. Mambo hii ya NHIF ilikuwa naenda mzuri, nalipa 500 kwa whole family. Ikaletwa ingine, namwambia rais, hii watu hawataki. Anasema wacha tujengee watu manyumba, namwambia hapana, watu watajijengea manyumba yao. Wajengee barabara na waletee maji na stima. Si manyumba mtajijengea? Sasa hii watu wanakatwa pesa kila mtu ya kujenga manyumba, na hiyo nyumba si yako. Sasa hiyo maneno ndio ilifanya mimi nakuwa na matatizo pale na rais, kwa sababu mimi namwambia ukweli na hataki kusikia. Akaona mimi ni mtu ya ukweli, anifukuze kwa serikali, aendelee na mambo ya uongo. So tunasema, amesema atakuja hapa mlimani mwaka ujao. Alikuwa anasema ngoje kidogo kwa sababu watu wamekasirika, ati hasira iende chini. Inaenda chini ama inapanda? Sasa alikuwa amesema Januari, sasa amesema atakuja mwezi wa tatu, ati hasira iteremu. Rais, wacha nikushauri, usingojee hasira iteremuke, inapanda. Kwa hivyo kama unaogopa hasira hutakuja. So wewe kuja na usikae, si ndio? Kwa sababu hii watu ya mlima wako na maswali wanataka kuuliza we. Muko na maswali, hamuna maswali? Na kwa sababu wewe ni rafiki yangu, nikuibie siri maswali tatu nne, ujitayarishe hii wakati ya Christmas. Ujitayarishe ukuje uambie hii watu ya mlima, rais, watu ya mlima walikupenda bure. Walikupenda tu. Wakakuamini. Wakaambiwa na Uhuru Kenyatta, wewe hapana mtu mzuri, wakasema hapana, wewe ni mzuri. Kweli ama uongo? Wakatoka wakakupigia kura. Wewe ukija uambie kwa nini uliwasaliti na kuwachukia na kuwatesa. Ukimaliza hiyo, rais, uambie hawa watu walikupenda ya mlima na Kenya ingine, wakikwambia Kenya haiendi mzuri, mbona unatukana hao, unawaambia hao wako na pepo? Si ndiye alisema? So ukuje ujibu kwa nini wewe watu walikupenda, watu walikuchagua, watu walikuombea, mbona unawatukana? Kwa nini wakikwambia chanjo uwaeleze ni ya nini hii ya ng'ombe, unawatukana, unasema they are stupid? Kwa nini? Ukija hapa uambie hii watu, hao wahubiri ya kanisa walikuombea, wakakuunga mkono, wakaambia washirika wakuunge mkono, mbona unatukana hao, nasema hawajasoma? Na ni wale wale tu ulikuwa unakuta hao siku ya Jumapili. Ukuje uambie hii watu ya mlima, kwa nini unatumana pombe iko na sumu iue watoto wao, na walikuchagua, walikupenda? Rais, maswali yako ni zaidi ya 100, lakini hiyo 5 6 wewe ujitayarishe na usikae, ukuje. Si akuje? Na usiogope hasira. Hasira haiwezi pungua, inaendelea kufanya nini? Kwa sababu hata pahali umeharibu zaidi ni kutukana watu, kusema wako na mapepo. Hao ni washirika, hawana maneno, mbona unatukana hawa? Wewe umeenda pale Baringo umenunua mbuzi ya kwenda Christmas zaidi ya milioni 60. Saa ile mnanunua mambuzi pale Nairobi, unabomolea watu wakati ya Christmas. Watu maskini unabomolea hawa pale Nyamavila, hawana kitu ya kukula Christmas, watakaa nje, wewe unanunua mambuzi ya kwenda Christmas. Na hii ni watu walikupenda, walikuchagua.
Hiyo ndio maneno utakuja kung'ang'ana nayo hapa. Projects za Rais Uhuru Kenyatta hakuna hata moja umemaliza. Barabara zimesimama, maji imesimama, stima imesimama. Wewe unasema unataka kujengea watu manyumba. Sasa hii manyumba kama hakuna barabara, watu watafika kwa hii manyumba wakipitia wapi? Sasa wewe uko na kibarua kubwa sana. Ukuje uongee na hii watu. Katiguo andũ aitũ nĩ mũkwenda oke ithe mũtirĩ na ciũria icio, na usikasirike ukija, kuja tu polepole vile ulikuja na Biblia kanisani. O ũrĩa woka ũkauga mwathani eke atĩa? Hii hasira imetoka wapi?
Na ulikuwa unakuja kanisani mzuri, tunaku nini, unaleta milioni 2 tangu tukuchague, kwani ulisahau hii kanisa ziko? Kuja na usikuje na hasira, ukuje uongee na hii watu polepole pole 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 pole, uambie walikukosea wapi. And mwisho kabisa ya mwisho, ukuwe na jawabu.
Ukuwe na jawabu. Hii watu ya Mlima Kenya wakikuchagua walijua wewe si Mkikuyu, wewe si Mumeru, wewe si Muembu, wewe si Mutharaka, wewe si Mchuka. Sasa umeshikana na ile watu walikuwa hawataki wewe. Unaweka mikutano Kondele, unaweka mkutano pale Taita Taveta, Mombasa, na hiyo watu kutukana hii jamii ati ni wakabila. Sasa unawaita hao wakabila, siku walikuchagua na walijua wewe si ya kabila yao, na walikuwa na candidate yao naitwa Mwaura Waihiga, wakakuchagua wewe. Mbona sasa umetafuta ile watu walikuwa hataki wewe, unaweka mikutano kubwa juu ya gari kusema hii watu ya mlima ni wanakabila? So that is something you need to come and explain to these people, na uambie walikukosea nini, ni nini walikufanyia, walikupenda, walikuchagua, walikuombea. Why have you turned against them? Why are you abusing them? Why are you calling them tribalists? Na hakuna makosa wako naye. Kwa nini mambo ya biashara yao imeharibika? Payslip ya hao watu yote you have raided. Watu walikuwa na mshahara hawana chochote. Sasa wewe uko na kazi mingi ya kuja kueleza hii watu. Hata kama umepata marafiki wapya na ni sawa, hakuna haja kutukana hii watu. Wachana nao tu kwa uzuri. If you don't need these people anymore because you have new friends, there is no need to abuse them. Just respect them because they supported you when you needed them. If you have new friends now and you think you don't need them, it's okay. But there is no need to abuse them. There is no need to look for your new friends and to abuse and humiliate this community that supported you to a man. Ithe tiguo twakĩmwĩra he bata wa ũkĩruma andũ? Tirĩ bata wa kũruma andũ. Onokorwo wĩna arata erũ rĩ, arĩa matakwendaga rĩu nĩo ũkĩrĩ nao rĩ, andũ aya ũrakĩmaruma kĩ? Tũtigane nao na thĩna wao no nyinyi wao no kunderu wao, ũreke mahang'e mahang'e mahang'e. Mama mboga nĩ ariganĩire, mũndũ wa bodaboda nĩ ariganĩire. Rĩu rĩ, igũrũ wa maũndũ macio mothe ningĩ ũmere mena pepo. He bata wa kũruma andũ kweli? Kuna haja. There is no need to abuse people who have been nice to you, who have supported you to a man. Ngĩrĩkia njuge mũthiĩ thigũkũ njega. Nĩ ndĩraranĩria na andũ othe. January nĩ ngũmwĩra ũrĩa andũ manjĩra, twĩbange ũrĩa tũgũikara nĩgetha mũthenya ũngĩ tũtigekora irima rĩrĩa tũrĩ nĩguo. Na ndarangia na andũ ndaigua makĩnjĩra atĩrĩ, we mũndũ wa Gachagua ũmenyerere tũtigacokia kana harĩa gekire atĩa. Angĩ makanjĩra, we ithuĩ tũngĩtahĩka rĩ tũtingĩcoka tũrĩe kĩ. No andũ ndĩraigua makĩnjĩra koguo no ndĩrathiĩ ngĩoyaga mũkwa ngĩoyaga mũkwa ngĩoyaga mũkwa ũrĩa gũikarĩte. Koguo nĩ tũkwaria Januari tũrĩkanĩre ũrĩa tũgũikara, twĩbange ta nyũmba na Kenya arĩa angĩ tũnyitane nao, twĩbange ũrĩa tũgũikara nĩgetha mũthenya ũngĩ tũtikenekore harĩa tũrĩ, tũtikanagĩrwo gĩtĩo, tũtikanarumwo nĩ mũndũ, tũtikaherithio nĩ mũndũ, tondũ nĩ wega andũ makaheana itĩo, tondũ ũguo nĩguo Ngai witũ endaga. Ũguo niĩ ndakena mũno andũ a Naivasha. Reke ndĩmũmenyithie ajumbe arĩa twĩ nao haha, nĩgetha mũmamenye. Ambunge aitũ aingĩ na maseneta magũrirwo mbeca Makendia nyũmba yao. No twĩna atongoria na ti aingĩ. Twĩna atongoria aingĩ ega, itungati cia nyũmba itũ, andũ matangĩendia nyũmba itũ irio cia nda na wega. Rĩu nĩmo mamenyete na inyuĩ nĩ mũgũtũteithia kahinda gakinya, nĩ mũgũtũteithia.